No, ako na tumbo ya kama 7 months lakini
Si Mnyara wenda na kuanga kidogo yao. Mm.
Have you seen mimba?
Ehe. Sasa Ankush.
Umeiona Diana? Poa sana Diana, umeiona?
Hapana, sijaona.
Oh, iko kwa akaunti yangu ukipitia utaiona.
Abi uko hapa kweli?
Inakaa kubwa, ikai ya 3 months. Ikai ya 3 months. Inakaa ya maybe hata 5.
Na Ankush, hiyo vita
Akiabi, unachekesha time ni wrong.
Host ako county.
Si mimi ndio huyu, si niko D.
Hiyo vita ni ya ukweli.
Amnisikii?
Tunakusikia lakini chekesha.
Tunakusikia host.
Mimba ni ya ukweli, lakini mimba ni ya ukweli. Mimba ni ya ukweli but hizi zingine zinaweza kuwa si za ukweli, ni clouds.
Mm. So nani ako na mtoto na watu? Huyu mtu anaandika hapa ati alikuwa ati anablemiwa. Nani alikuwa na blame Cindy?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaona?
Ah, ah, nani msiingize mimi mtu
Nijua atakwambia.
Alafu yake
asimention hapa.
Nimwambia simtaki.
Nyinyi piganeni, mlikuwa wapenda nao.
Mimi I don't date mabondia.
Nitakumention
Mlikuwa
Exactly,
juu chai yako
mnapendana, semeni
wapigane wenyewe kwa
ilimwagwa.
hivyo.
Kwa mwanaume, wewe mwenyewe pesa
wenyewe.
Semeni mlikuwa mnapendana.
huna.
Mimi msiniinvolve
Hakuna cha
How can you be a man and you don't have money?
kwa hizo vita.
Please.
Wacha nikwambie Abigail.
But mlikuwa in love.
Musiingize
You can't be a man and you
Yes, mlikuwa in love.
Abigail.
don't have money.
Abigail,
Wewe thubutu.
Wasiniingize hapo
Abigail,
Thubutu unapenda nini na una
Marini.
usijifanye hapo ati sijui mtu
pesa? Hiyo ni gani? Wewe thubutu.
Hakuna kujifanya.
asimwage chai yake kwako.
Nyinyi mlikuwa mnapendana.
Thubutu.
Tusane ngoja.
Linda kanyaga Medina, Medina kanyaga Linda. Hapo sasa twende nalo, vuta
Wewe tulia, tulia. Wewe tumekuja
Walikuwa
kinembe.
leo nakwambia ni hapa hapa.
wanapendana, walikuwa wanapendana.
Sasa wewe
Lazima nimwage chai ya Abigail. Juu Abigail alishamwaga chai yangu hapa.
Chai gani? Chai yako gani uko nayo? Pia wewe sema Linda, Linda, ngoja ngoja
Mimi kama napenda Abigail.
Lazima,
ngoja ngoja. Linda, hiyo ni wivu.
Mimi na wewe mimi na wewe.
lazima,
Ngoja. Mwaga, hiyo ni wivu. Linda, hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu na mimi sikwambia Medina kuache.
si wivu.
Ukitaka kunicharaza mimi ndio pia nitakucharaza.
No, mimi niko na wewe. Sasa na Abigail. Si mimi
Mimi sikwambia Medina kuache Linda. Linda, usijaribu kuniingiza kwa hivi tena. Mimi sikwambia Medina kuache.
Ah,
Wacha
Usinianze pia. Chai gani?
namwaga chai ya
Linda, Linda mimi I
Chai gani?
namwaga
don't date bondias,
Pesa yetu, pesa Medina
chai yako yenye Medina
unajua. Mimi si
amenitumianga
alimwaga.
mabondia.
wewe Linda tutoke.
Wewe sikiza.
Mimi mtu asiniingize kwa ujinga. Nyinyi
Mimi si
Wewe
kama Medina alikuacha
mabondia, sikiza.
pigana vita peke yako, usiingize
ama mliachana na Medina, don't try me.
Usilete hata
Abigail.
Mbona ananiingiza?
kwa sababu yangu. Wewe thubutu. Thubutu nipige pombe kwa sababu kwani
Mimi usiniingize kwa hii chai.
Linda, Medina
Mimi sikwambia Medina
nimekutuma
amekuacha haraka aje?
kuachana, mlikuwa mna date.
nimekutuma kunywa pombe.
Linda, wachani ngoja.
Thubutu.
Medina wait, Linda wait. Hao watu walikuwa wana date Medina and Linda. Then Medina akakataa Linda sababu yangu. Sasa Linda ako na machungu anakuja kuniambia mimi usiniingize hizo vitu zenu.
Yeah. And face me, mimi ndio mwenye boma, ni
Mimi siko na machungu, mimi
Ah
face mimi
siko na
ah, uko na machungu,
nakwambia, face
machungu na
mbona una address
nakwambia.
ulisema uko na recordings.
Medina?
Usiingilie na hiyo Abigail.
Hapana, nani?
Face me nakwambia. Mimi nimesema
Abigail.
Uchungu ya nini? Uchungu
sikutaki.
Abigail ulisema
ya nini?
Unanisikia? Na
uko na
Nyinyi
niache tafadhali.
recordings yangu na
piganeni.
Niache
nilikwambia hata usinitumie.
Ngoja, wachana recording.
Nakwambia niache.
Mbona uko na uwepesi sana?
Ngoja, wachana mambo za usilete vitu hakuna.
Niache.
Wewe nimekuambia aje?
Niache, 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 niache.
Wewe pigana na Medina, wewe tu
Sikutaki kesho.
Leo
Medina ndio mko maex.
Kwani kesho?
Usiniingize kwa vita zenu.
Abigail, Abigail sikiza, Abigail sikiza.
Yesu nitie nguvu.
Linda alikuwa na kutaka kitambo, ulipomkataa akapatana na Medina. Sasa Medina naye akaonja vitu akaona ziko chungu.
Ah, sikuonja, sikuonja wewe na mimi sipendeki wanaume mimi nitamonja aje.
Sasa wamekosana kivyao, anataka kukuweka kwa maneno.
Wewe subutu.
Anataka kuniingiza ndani.
Subutu.
Wapigane
Yes, Marie,
Na
wenyewe kwa
hivyo.
wazimu.
Mimi wasiniingize kwa hizo vitu zao.
wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe.
Yes. Sabona mimi ananiingiza ndani.
Wewe
Nani
Mimi Linda usiniingize kwa
Hakuna
nani huyo alikuwa
mitambo zenu.
kuingiza mtu.
ameuliza?
wewe unakuja kutumia
Medina charaza,
Ngoja.
pombe wewe. Do you have even energy to face me nakwambia?
Medina charaza mtu,
Mimi nimekukula, mimi nimekutumia pesa yangu
Unaona?
charaza mtu
Mimi
ukakula, wewe umetumia miguu
arudi
sina swali
yako.
Gulf.
hapa.
We tunakungojea Gulf urudi huku.
Kwa hivyo funga mdomo yako malaya wewe mtarajiwa. Funga wako.
Kwani kuachwa siku hizi imekuwa ni kitu.
Ah, ah, nitume message yake
Watu
Mamako pia kwa
ndiye
wanaachana kila siku na
mamake, mamake kwa mamake, yani
akaniblock.
wanapendana kila siku.
Nitume message yake.
tunaenda hivyo. Mamako kwa mamake, mamako pia kwa mamake na huyo mamake pia tunaenda hivyo. Wapi sasa? Sinaleta ujinga mimi.
Nitume message yenye alisema ati Abigail alikuwa amemwomba 10K ya school fees.
Babu. Kwani urongo?
Kuomba pesa hiyo ni kawaida.
Nitume.
Mimi nimeomba Medina
Sasa kwani kuna
Ni kawaida, kwani urongo?
amenipea pesa mingi hata si
shida kuomba?
Kila mtu anajua, kwani urongo?
10K. Ngoja, ngoja ni clarify hapo.
Linda wewe Na Medina, mambo yenu wachana na Abigail.
Kwani ni urongo?
Mbona unakaza na Abigail na pesa? Medina hajanipea 10K. Medina amekazana 10K.
Wewe hali yako nakwambia.
Hapo tu ameshika.
Mimi
Abigail, nani anani
I don't like you because you look like a man. I don't like you.
Mtu asimute Marines. Mtu asimute Marines hapa.
Linda, kunywa maji peke yako, wacha kuingiza wenzako kwa maji.
Usimute Marines
Sijui ni nani anani mute huyo moderator mgani?
Mtu asimute Marines, Marines anajua hii vitu. Ngoja mimi niongee.
Wewe.
Ngoja niongee ama ni drop hii live.
Una maisha, tafuta pesa uanze biashara ujimudu.
Ngoja.
Usidrop.
Medina wait.
Linda na Medina wacharazane. Linda shika kinembe ya Madina, Madina shika kinembe ya Linda, twende nalo, anzaneni. Allah, kwa nini kesho?
Wewe subutu.
Wewe.
Unaona?
Hatutashikana venye mmesema.
Linda, usiingize Abigail, usiingize Abigail kwa hiyo maneno.
Hapana, lazima nikuingize, manake anajigamba sana kwa live yako. That's why nina nini, ninajigamba, ninataka anini.
Medina
Mbona ulimwongelelea vibaya?
Vutaneni.
Tuite jini kisirani.
Haina shida hata kama aliniongelelea vibaya.
Tuite jini kisirani.
Mi sina kujua Medina.
Linda, una nyota ya mapenzi wewe sasa.
Maisha wewe.
Tulia bana.
Mimi usiniite, kwa hii maneno.
Ana makao. Huyu ni chokora wa kawaida, ana makao.
Mbona unani-involve?
Wewe ni chokora wa kawaida, una makao. Unaongea kama nani?
Mbona unani-involve kwa hii maneno?
Watu wanaomba school fees kila siku. That's why hata Kenya kuna basari inatolewaga na mawabunge. Kuomba school fees ni normal.
Alimwambia juu ya wakati tulikuwa tumekosana Medina. Yes, Medina amenitumia pesa, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza, si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano.
That was the only Yeah.
Eh, mimi usini
Pesa ya school fees zinaombwa. That's why hata government yetu imetuwekea basari.
Huwezi kuwa mwanaume una pesa wewe.
Kwanza
Hii vita haihusishi Abigail, hii vita ni ya Medina na
Linda anataka Linda anatafuta atasema hivyo nikosane na nani?
Medina na Linda wacharazane.
Nikosane na Medina. Wewe kama umekosana na Medina, wewe hiyo ni yako.
Kesho nakwambia. Hata kesho tukosani, nakwambia tunabaki katikati.
Tia takataka wa manispaa.
Medina na Abigail hawatakosana.
Mtu makao.
So end game ni gani?
Sikiza, mtu ana makao, hana nyumba, hana nyumba.
Hapana, si waendelee. Si waendelee.
Pombe. Wewe kununua pombe wewe.
Choreni, Medina na Linda, choreni,
Imetosha, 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 serious, imetosha.
Linda, unataka ucharazwe leo.
Chorea, chorea.
Ah, Marinsa, mbona Linda acharazwe? Acheni kuchochea bana.
Kwenda huko.
Acheni, acheni.
Catalina, tulia.
Catalina, mbona
Unachochea vitu zenye
kwa hii vita yao?
Una pesa kunikunyia pombe malaya.
Wacha asieke Abigail, asieke Abigail kwa hiyo maneno.
Ananiingiza kwa vita yao.
Choreni, choreni.
Kwenda huko. Nisieke Abigail na alikuwa amemtaja ama niwatumie nini screenshot.
Pia kunitaja,
Tumia tumia
atanitaja,
Mbona hukusema hiyo wakati, unasema saa hii?
Saa hii juu sasa ameachana na yeye, sasa ndio anataka kusema.
Tuma hiyo screenshot.
Mbona hukusema hiyo wakati?
Abigail, hata wewe mwenyewe
Acheni kuganga hapa game Linda.
Tafuta pesa, tafuta pesa.
It's okay, Linda, it's okay, Linda.
Ukiamua kukuwa na mboro, kuwa na pesa, unasikia? Kuwa na pesa, kuwa na mboro.
Ah, no, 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 no. Kuna mtu nimewahi
Linda na Medina, acheni hizo. Linda, Linda.
Hapana.
Linda, Linda, achana na Medina, ache ishe bana.
Ngoja niwaulize.
Habari zenu?
Ache ishe.
Habari zenu?
Mzuri sana. Wacha tuwacharazane.
Mnaendelea aje?
Ah, leo ni Sunday, aki mimi niko na hani.
Mnaendelea poa?
Nimeingia hapa nikapata mudi yangu iko tight.
Mko poa? Kila mtu ako poa?
Msicharazane please, wacheni isha hapo.
Na tubesti naye.
Nani Nani Linda na Medina.
Mjalala.
Marings wewe.
Linda na Medina.
Dana, mimi sitaki mahubiri saa hizi. Unajua saa hizi
Di, nakusikiza sana.
Wachaneni na kelele. Like hapa ni place tumekuja kuchill.
Umaye nisikiza.
Hizo issue zenu mpeleke kwingine.
Mapenzi kilio.
Sawa.
Haya. Wakujie sindano ya punda.
Yeah, thank Tuheshimiane.
Okay.
Yeah.
But mimi ninaheshimu naheshimu because
Hata we jaji
Let us have some Let us have some respect.
I deal with negativity. I can go low.
Let us have some respect
I can go low.
Yeah, it's okay, it's okay, it's enough.
Yeah, you guys can go elsewhere and continue the noise.
Hapana, kama ni kumwaga tumwage hapa hapa.
Sasa mbwa isinyonyeshe.
Na
Unataka kumwaga nini?
Twende nalo Linda.
nikuulize, mbona Linda una machungu?
My friend, tafuta nyumba kwanza wewe Linda, tafuta nyumba,
Linda, si ulikuwa mmeachana na Medina tu vizuri, mbona sasa umerudi na
Hapa
ujikodishe peke yako,
machungu?
Haya, ngoja kwanza niseme
ujilishe wewe.
hapana, nataka kuprove hii bitch wrong.
kitu. Ngoja kwanza niseme kitu. Na ngoja kwanza niseme kitu.
Sawa,
Si Abigail,
Bichi gani wewe? Wewe kwenye bichi gani wewe?
ongea ongea, bitch ni wewe,
Abigail na nani?
Haya, ngoja kwanza, Diana
bitch.
Wewe.
anaongea.
I've never Waarabu kufanya kazi ya beach.
Abigail na Tubesis.
Mimi nakwambia.
Mute, mute, mute everybody.
Ngoja kwanza niseme kitu alafu mtaendelea. I want to say something then you guys can continue.
Sawa, sawa.
Nimewa mute.
Okay.
Tubesisi ulikuwa hapa some weeks ago.
Yes.
Do you remember what I said?
Regarding
Hizi stories za relationship nini nini. Do you remember what I said last week?
Yeah, I was here also.
yeah,
Now, has it not come to pass?
it has.
It has.
Lakini sasa nini iko hapa kikubwa? Mimi sioni kitu kubwa hapa di. Hao watu ni
Ah,
Kitu kubwa ama ndogo, wacha nikwambie.
machungu na mapenzi
kikubwa ni
Abigail,
imetoka yao.
Ah,
kwamba Linda hana nyota
Yes.
we, Abigail, Abigail, tulia.
ya mapenzi. Linda hana nyota ya mapenzi, kusema tu ukweli. Aende tu low, aende Tinder. TikTok atadhalilishwa bana, si urongo.
wacheni niwaambie kitu yenye hamuelewi.
Msini mute. I want to speak my mind.
Haya, ongeeni basi. Nini, wacheni nikule, muendelee nini, mtoane mpaka suruali na kila kitu. Wacha ni nini mute, endeleeni.
Kabisa.
Hapana, ngojeni kidogo.
Haya, endeleeni.
Mtaendelea lakini one by one, tunataka tusikie vizuri. Linda, chukua mic.
Thank you very much.
Na wacheni ngoja ngoja before Linda achukue sitaki mtu kuni mention hapa.
Ah, we,
Juu kama niko na mdomo yangu naye ni more fire.
nitakumention.
We uko na wivu. Wacha sasa mimi niseme, nyamaza, nyamaza niseme watu wajue nini inaendelea.
Nitakumention.
Huyu Linda alikuja hii platform akasema amenipe.
Hakuna.
Ngoja niongee, utaniambia nikusemea kuna. Linda akaniambia ananipenda before Medina akuja hii platform. So kuna siku Medina akakuja hapa akasema ana dating my girls. Linda kusikia hivyo, Linda akaruka akasema anataka Medina. Unaona? Hadi tukawafanyisha harusi huyu Medina na Linda. So ilienda hivi, Medina alikuwa mlevi hiyo siku. Kesho yake Medina akakuja,
Oh, ushaongwa na uliambiwa
ngoja niseme, utanyamaza niongee alafu uongee utapata mic yalla. So huyu Linda venye walifanya harusi, kama umekunywa pombe teremka chini, mtu hawezi niita kwangu umbwa, hapa ni kwangu, this is my space, go down.
umbwa.
Enda ufungue live umwage chai, unasema uko na chai ya ujinga.
Ateremke haraka sana
Na imagine hata kuongea alafu aongee na amekazana hapa atujumelewa. Mimi ndio mlevi, hata niko na pombe hapa nikikunywa ndio utanileta ujinga kwanza. Huyu Linda akasema anataka Medina.
hapo sasa.
Medina alikuwa amelewa. Medina akamwambia ni sawa. Si wakaanza kuongea. Usitusi Serenity hapa Linda. Serenity haja kutusi. Usiache ulevi yako hiyo uanze kutusiana hapa. Huyu Linda akasema anapenda nani? Medina. Medina juu alikuwa mlevi. Si wakapanga na mtu anapandisha hapa Linda, imagine nitakutoa moderator. Mimi sipendi ujinga. Utapandisha Linda hapa. Mwende mtafute platform za machai huko, si hapa.
Wacha nimtoe, kwani ni kesho? Ala, hata simpendagi.
Angoje niongee hata time yake ikifika atapanda.
Wacha leo acharazwe.
Siwezi mcharaza, but yeye
Anapenda mapenzi ya kuforce.
hatutamcharaza nani, ngoja usikie.
But wacha nimshukishe nisikie vizuri.
Sasa huyu Medina, huyu Linda akasemanga baadaye, alikuwa amesemanga ananipenda. But mimi si nikamwambia no, mimi haya hatuwezi pendana. Sasa baadaye Linda akakuja akakutana na Medina. Linda akasema anapenda Medina. Sasa Medina alikuwa mlevi. Kesho yake Medina venye aliamuka kesho yake akasema, Abigail, sasa huyu naye ni mtu gani huyu mmenipea? Medina akakuja akasema hivyo. Nikamwambia wewe uko na right ya kusema yes or no. Mimi nana alikupea na yeye mwenyewe alisema anakutaka wewe ukaitikia. So ilikuwa hivyo. Wakadate sijui 2 weeks. Baadaye nipe pombe. Mimi sasa kuongea nilikuwa sober. Baadaye Medina wakakuja, Medina akakuja akaniambia Abigail, wewe ndio nilikuwa napenda, sipendi Linda. Mimi juu na huyu Linda alikuwa amekuja kunicharaza inbox kwanza. Akaniambia ati sijui nini vitu vingine za ujinga, alinicharaza tu kwa ujinga ingine hapo. Nikamwambia aje, mlidate 2 weeks. Mlidate 2 weeks. Sasa babe, stop explaining. Nimeacha basi, wamesema niache. Mimi mtu asinilete ujinga. Na Linda mimi sija, Medina hajanitumia pesa once, ametumia pesa mara moja, mbili, tatu, nne, tano. Yes. Na hata kuna manguo zenye alikuwa amechukua hapa alikuwa alipie watu. So usione pesa ikitumwa ni mapenzi tu. Unaona? Na mimi Ati mimi ni uexplain hapa ujinga, imagine. Nenda ufungue platform yako. Mimi sipendi hizo mbona mko sana Medina? Wewe sasa uko na machungu juu Medina alikuacha ndio unakuja hapa kuni involve. Why?
Na nimekuuliza wewe tulia
Humble now.
Alafu badala charazani na Medina anakuweka anaweka stori
bwana.
Anani involve.
zenye walikusengenya pamoja na Medina.
Kumbavu yeye.
Walinisengenya mimi, mlinisengenya sitaki kujua.
Kumbavu yeye. Nimesema simtaki
Eh.
Mimi kama mlikuwa mnanisengenya mkuwa in love, mimi sitaki kujua.
mimi si date mabondia unajua.
Hiyo ni yenu.
Mimi kama nitakuta bondia nita date Michael Tyson, si yeye. Kumbavu yeye. Ana pesa kunipatia yeye.
Huyu
Medina mwacha ameshuka,
Ana pesa ya
sasa
mwacha ameshuka.
kuniweka mjini. Hana pesa kuniweka mjini.
pesa yenye Medina alituma ni mingi kushinda yenye Linda alituma.
Mboro hana pesa hana. Nifanye nini tafadhali? Si unisaidie. Mboro hana pesa hana, nifanye nini?
Mm.
Kwani ana wazimu.
Na mimi sikuwakataza, mimi sikuambia Medina muache. Medina alisema yeye apendi stand, anapendi studs, anapenda female.
No sipendi. Yeah, mimi sipendi.
Sijui.
Eh, bottom.
Kwani ni kesho?
Anapenda bottom na we ni bottom kwa male na female.
Kuna ujinga wewe.
Yeye naye huyu alikuwa ni mwanaume, yeye hataki Linda.
Hebu sikia sura zetu.
Yeye hataki mwanaume.
Mm.
Na Linda naye, Linda ndiye alikuwa mwanaume.
Nimechanganyikiwa. Abigail, nimechanganyikiwa kama suruali ya malaya. Nini inaendelea?
Unajua mimi napenda kama kuna mwanaume
Linda naye anakaanga mwanaume hata kwa profile yake.
sije mwanaume tulikuwa na pesa, usio mwanaume na una pesa, unajua.
Ukimwangalia
So mimi mwenyewe unajua sura yako nakaa mwanaume.
hapo sasa.
Mimi sitaki mwanaume bwana nikupata kama mwanaume. Anavaa nguo za wanaume, anakaa mwanaume, sura mwanaume na una pesa.
Kwani amuelewi? Wewe upende, wewe ulisema unampenda.
Thubutu.
Ati Abigail uko sawa class.
Linda ni Omondi Longlilo.
Yes, what's wrong? Niko sawa. Mtu ana date mtu anataka, mtu asinilete. Mtu hawezi niambia mtu na date TikTok. Simple as that. Mtu mind is that.
Linda is Omondi Longlilo, hana kakiro.
Hapo sasa, kwani ni kesho bibi DCI? Kwani ni kesho?
Nani msitusiane sasa,
Lakini sasa
Sipendi wanaume, sitaki wanaume, unajua.
imeisha. Linda, I'm sorry.
Usifanye mwanaume na una pesa.
Medina kama amukuelewana na Medina, mimi msiniingize.
Kama una pesa ndakuchukua.
Abigail,
Eh.
Yes.
nilikukataza huyu maneno ya Linda kitambo, siku ya kwanza yenye alipanda hii platform.
Basi Linda mimi hatukuwahi date, hatukudate na Linda. Mimi sikukubalingi, sikuwahi date na Linda.
Hata kabla haja kutongoza nilikuambia achana na huyu mtu. Sasa si umeona leo mumecharazana.
Sasa ati Linda sio unicharaze.
Mimi sijacharazana na Linda.
Kwani mimi wazimu
Linda yeye ako na machungu na
Si
kama nani?
Medina juu ya Medina
umempasha.
Linda unicharaze kama nani?
kumkataa, juu Medina alimkataa. Sasa anataka kuniinvolve mimi.
Sasa unafikiria hii sura, wacha nikuulize. Hii picha yenye umeweka hapa, umenyoa hizi ma eyelashes smart, umefinya hivi mdomo, kinembe inakaa kama mdomo. Unafikiri na Linda ni stud? Unafikiria atafurahia kama Medina analamba hiyo kinembe? Wewe wacha kutuchezea akili.
Tafadhali. Leo Jumapili tuende kwa kanisa leo.
Mi nani Marines,
Nilikukataza hii maneno kitambo, hukusikia.
Marines usitusi Linda.
Okay.
Yeah.
Ah, Linda naye akwende we naye na
Mimi I was thinking lakini sasa Marines na wewe acha nikuulize.
Hapana.
We hii story wewe umeingilia aje?
Marinka alikuwa hapa Diana, that's why anaongea, anajua mali story ilianzia, alikuwa Marinka alikuwa.
Linda, let me tell you, this Linda is problematic.
Anajua.
I'm telling you.
Ya Linda, acha nikwambie, Linda ni mtu kwanza anapenda maneno.
Linda is the new Sonkei in the street.
Ya Linda anapenda maneno.
Unaona huyo Sonkei wa Seattle is the new Linda in the streets.
Ya exactly. Hapo umepata, nakwambia, umepata.
Kama hujui. Hehe.
Linda huyu ni mtu anapenda mashida unajua.
Hujui huyo msichana.
Na hana kitu.
Lakini nikuulize, mbona ana wivu na mimi nilimuacha akadate Medina?
Ana kakiru ni kama mimi, ni kama mimi Team Hamam. Team Hamam, lakini we ameunga anataka kutuvalia hapo maboksa na ana kakiru.
Wewe tulia bwana.
Akwende huko.
Ukipata pesa kuja utongoze mwanamke. Sasa una pesa wewe tulia. Wewe kufa na nyege zako, usilete ujinga wewe.
Abigail, wewe
Yawa, gari yako inafika faster.
Akipata pesa
nimekubali, shikilia Medina.
pesa nyege awache, usilete ujinga.
Linda, we no longer need you in this platform.
No, atafute pesa kwanza ndo amee
As long as you can tap it is
Nani
nyege.
okay.
mwache.
Pumbavu hapa.
Mwache nani, mwache, mwache.
Huu msichana naye namchukianga hata kama alinifollow nikamfollow back.
Nimesema atafute pesa ndo amee nyege. Kama ana pesa asimee nyege, atafute upumbavu wake hapa. Una kitu ujifanye tu stadi.
Na ukini unfollow wewe Linda nitakuunfollow na siogopi.
Sasa una pesa kwa mwanamke wewe. Wewe sio mwanamke mimba, huwezi mpatia pesa, kumbavu wewe.
Mwache ako chini, mwache msimtusi, wachaneni na yeye.
Mkimaliza mniambie nataka kuongea. Mkimaliza
Tumaliza.
Edna ananiambia mbona tunaingililia Linda. Unaweza follow Linda muende mutengeneze box match.
Hao ya wachukue na yeye.
Si mnisikize tu mwache hii story jamani, mnanirritate.
mkimaliza mniambie when you're done,
Mnanirritate by the way.
Mimi sijamaliza, tunaendelea.
when you're done mniambie.
Akiwacha tumeacha. Juu mimi napenda vita, tunaenda nalo. Akinyamaza
Usipende vita Medina. Usipende vita.
We, akinyamaza nimenyamaza, akitaka kuendelea tunaendelea.
Na walianza aje?
Sasa mimi huwezi nitoa vita.
Unajua mimi nilikuwa kwa simu hata sijui walianzaje kucharazana, mnaanza kuni ai yeah.
Yeye aliniambia amekunywa pombe, aliniambia
We kwanza umejiingisha katikati ya hizi vitu aje?
Hapana, mbona anani mention?
amekunywa pombe,
Mbona Linda anani mention babe?
But you're part and
aliniambia
Usiniambia
parcel of the
amekunywa
ujinga.
story.
pombe.
You're part and parcel of the story.
Najua.
Eh.
So mimi pia sija
Mimi kwani mimi nilimwambia waachane? Mimi ndo niliambia nani amuache. Mimi hiyo ni yangu, mtu asiniingize vitu za ujinga.
hii sasa simtaki na simtaki. Kwani ni kesho? Simtaki na simtaki. Allah, kwani ni kesho?
Aya, Linda chorea,
Mimi pia
Nilikuwa
Medina
sitaki majani.
nakutaka.
chorea, tufanye tuongee story ingine.
Ati
Hapana, hapana.
Wacheni tu, wacha hii ipite hivyo.
Judge Cinderella aongee.
Sawa, wacha ipite.
Judge Cinderella aongee tusikie.
Kwani nilikuwa nakutaka wewe umbwa wewe, takataka.
Asiongee, Ndio asiongee kabisa.
Mimi Linda hapana. Najua umelewa lakini mimi si mbwa wake.
No, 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 two bestie.
Guys, guys, guys.
No, two bestie. Naongelea Medina.
Oh,
Wacha tusikize
Kwani mimi nilikuwa namtaka?
oh.
Na usinianze, na
Cinderella.
It's okay guys, it's okay guys.
asinianze. Akinianza bado siwezi niendelea.
We have said enough. We have said enough. Ni sawa.
Sema
It's okay. Diana, you can talk. Guys, it's fine. Si ni sawa. Mpakwe kaluma vinembe mtulie.
Mimi sitaki story.
Kama hawajamaliza kuongea, wamemaliza ama bado?
Mtu
Ya, wamemaliza. Nimewapaka rob kwa kinembe, wametulia, wamelala. Nikawadunga shindano ya Piriton, wamelala. Wako sawa.
Medina na Linda ndo wamepakwa robu na mashindano.
Wako sawa, wako sawa.
Hii umbwa inajiita mabrains.
Ah,
Umemaliza ama bado?
Anadhani anaweza ni
Watu bado
Linda, mimi si umbwa takataka.
control.
Ghasia, umenona kinembe na umenona tumbo.
Kwenda we ni umbwa, we ni umbwa, we ni umbwa, we ni umbwa.
Ghasia takataka, wewe hauna hela.
Unanionyesha nini? Kwenda.
Ah, sasa nani amedrop Linda tena?
Okay.
jameni.
Linda, kuja na usikuje hapa na kelele. Guys, Aki, can we
Yeah.
Wewe mbona mnani mute wewe na shout peke yangu kwa nyumba?
Stop.
ngoja kwanza Marinzi, Linda apande hapa.
Marines pia wewe umeingilia story tu katikati wewe.
We.
nasikia poa guys.
Ng'ombe wewe, enda ukanyoe kine.
Nani
Nimemdisconnect.
nani Linda?
Aliyekuambia sijanyoa ni nani?
Linda, Linda,
We kwenda huko,
Yes, Diana.
Linda ngoja, Linda
nyamaza. We don't
Diana, Diana
ngoja.
need you near Abigail.
nakusikiza sana.
That's on
Linda, Linda mute
Hapana,
period.
kidogo.
mute hii umbwa.
Marings, Marings mute a little bit. Linda mute tafadhali.
Linda, I don't need you any.
It's okay, Marings. Can you just wait a little bit kindly?
Okay.
I'm asking if you can. Sawa. Kama mnataka kupiga kelele, nataka kuendelea kupigana, mimi nita drop tu.
Yes, madam.
Kami, I just want to say something very small and I leave. Kama mnataka kelele muendelee nayo, I'll just let you guys do it. Sawa. Kama hiyo ndio kitu mnataka.
We Ann, leo ndio umepata nguvu ya kukomendi hapa. Mbona ukomendi hapa na kunisalimia? Usi pia unaona ukinichokora.
Na kwanza ni moderator. Unamwona ni moderator wako hapa.
Na we ani comment yanga anisalimiangi leo umepata nguvu juu umeona vita, si ndio? Na kuonea 18. Mimi usijaribu. Eh. Huyo ni ex. Amefurahia sana hii vita, anaona wale watu watuangane. Comment.
I'm going to make, anataka tu kuongea kitu.
Ongea.
I just want to talk something very nataka kuongea kitu general. Aya, na sitaki mtu yoyote afeel ni kama namuongelelea. I just want to make a statement in general because this is a platform yenye nakuja. I know some of you. Najua most of you hapa mko very young, eh? And there is a lot that you are yet to learn. Social media, TikTok. I talked to you guys. Niliwaongelesha nafikiria 4 weeks ago. Na kuna time pia nilikuja nikawaongelesha hapa juu ya vitu viwili. Story na maneno ya kudate na story na urafiki kwa hizi platforms. TikTok is not the place to find a relationship unless you and the person mumejuana beyond platforms kama hizi. Na nimewambia anytime unaona mama mkubwa anakujia wasichana wadogo, ogopa. Anytime unaona msichana mdogo anaegemea kwa mama wakubwa, ogopa. And I'm telling you guys, hizi vitu mnaona zinaanza hapa. Hapa hivi mnaona mnafikiria ni vitu ndogo ndogo ati sijui mtacharazana ziishe. These things will come to embarrass you. In the few weeks we are going to ahead here.
I had warned you guys some time back, nikawaambia there is a lot of things I'm hearing. Na mi nimewambia I think today I'm gonna just talk to all of you for the last time. Wachaneni na stories za relationships kwa TikTok. If you are starting a platform to find men or women on this platform, ati ndio hapo ndo watu wanakutania na nini, utaumia. This platform is very toxic and this platform has people of all kinds and walks of life. Kufilter TikTok ndio upate mtu mwenye ako normal, a person that means well for you, it will take a lot of work. It will take a lot of work. Na tu sijasema kila mtu ni mbaya, but 90% of people here are bad. Especially ikikuja saa za relationship. Mutakuja kuanikwa hapa, mtakuja hapa kuaibishwa, na hakuna mwanamke mkubwa ambaye anakuja kwa platform kama hii kutafuta watoto wadogo eti anapendana nao. Huyo ni mtu akutakii mazuri. I know that sometimes watu wako na mashida hapa za pesa, lakini wacheni niwaambie, don't let your dignity, the respect that you have for yourself disappear because of 10,000 or 5,000 or 3,000 shillings. Money is good, but what is even better is a good name with that money. I'm telling you, kama mnaikuwa involved hapa na mtu yoyote, I'm telling you mtakuja kulia hapa mbele. Na itakuwa kilio yenye itakuwa na mwisho yake. Kama mnafungua platform, pendaneni, charazazeni, mkuwe marafiki, mfanye vitu mnafanya, then bas, kwisha, watu waende. Wachaneni na stori za kwenda nyuma ya tent, kwenda huko, unless mnajuana beyond, ama mnyinyi marafiki wenye mmejuana nje ya hizi magroupings. Wachaneni na maneno ya mapenzi ati I love you on TikTok, ati nakupenda, ati sijui nisaidie, sijui niko wapi. Don't. Especially if you are young, don't ever think there is an older woman on TikTok mwenye anakuja kwako kukupenda because anakupenda. No. Wanakujanga kwako kukunyemelea kwa sababu you are young, you are naive, you are vulnerable and you are needy, and they are taking advantage of you. That is all they are looking for. Hakuna kitu ingine. So usijifanye ati unafikiria eti now you are at you're in a good place. No. Mm-mm. Mm-mm. These things can really get toxic and embarrassing. And nawaambiana hakuna kitu, wachanani na hizi relationships za nini. Nani amemute Winter yao? Winter ni rafiki yangu. That's a very good friend of mine. Unmute her. Hizi marafiki za TikTok hizi unaona hapa. TikTok hapa tunajuana tu hapa hivi, lakini let me tell you, in the next 3-4 months we will utapata sisi wote hapa tunatoana masuruali. This is TikTok. That is how this platform works. It's very toxic. Ni wachache sana wanaheshimu urafiki. Wachache. Wachache sana wanaheshimu urafiki. Nimewaambia tena, love ya TikTok wachaneni nayo. Wachaneni nayo. Na mimi I'm not gonna talk again to all of you. If you feel that this is what you want to do on TikTok, ati hizi ndio vitu mnataka kufanya, my friend, you guys will be responsible for what will come to your doorsteps. Nyinyi tu wenyewe. Juu hata nyinyi wenye mko hapa mnaongelelea Medina, mimi niko sure hata huyu Abigail amejua Medina hapa kwa TikTok. Umjui? Sisi wengine wetu tumeanza na wamama wengine kutoka Facebook. Kwa hivyo tunawajulia Facebook. Kuna hata msichana mdogo anaweza ingia TikTok leo na aanze kupendana na Mwakio na ajui Mwakio. Some of us know some of these women right from Facebook. We know them. Sawa. That is all I can tell you. Otherwise, mimi hizi kelele zenye mnataka kuaibishana hapa mbele nini nini, we have better things to do. We have better things to do than to embarrass each other on this platform the way you want to try to do it here. Na hata hii ndio inaonyesha hizi vitu mnafanya sio mapenzi.
Mapenzi gani watu wanakujanga hapa kwa social media kuanikana kutukanana? Hizi ni nini? Eh? Guys, start loving yourself and respecting yourself. Stop getting involved in useless things.
True, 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 Diana.
Linda, usiongee.
True, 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 true.
We nyamaza.
Ninyamaze.
Yeah, nyamaza Linda.
Nitanyamaza ukiniambia.
Nimesha kuambia unyamaze. Haya. Nani Cinderella, how are you? Unaendelea aje?
Diana, I'm very fine.
Mhm.
I have changed. People are noticing the change.
Oh yeah. What's going on?
I'm a work in progress. Yeah?
Rehema, nipe pombe.
Just calm. But today, wacha nisitaki mtu.
Jaji ameokoka.
Today somebody is mocking you.
Haya, na best besties wewe ndiye moderator hapa.
But sijavaa miwani yake.
Oh, hujavaa miwani. Ndio nilikuwa nashangaa kwa nini watu wanakuja hapa kuandika ujinga.
Oh, ziko sitting room niko kwa sijavaa.
Sasa kama jina ya host ni Abigail Watubesti, atakosaje kukuwa moderator?
Ah, ndio maana nimeshangaa moderate kwa nini?
Nimemute.
Ni aje Cinderella, mambo ma streets guys, streets zinasemaje?
Dana, niseme kitu Dana.
Okay.
I want to speak something before.
Somebody was mocking you.
Usiseme kitu Medina.
Haya, okay, acha nikuache.
Eh.
Yes.
Pamguyen, enda ukapanguze matako huko.
Diana, wacha nikuambie, wacha niwakatishe kidogo. I'm just from Abu Dhabi to witness the Hans live, Hans Zimmerman live. Ushaenda kwa hiyo orchestra ya Hans Zimmerman? About the way they play the orchestra of
No.
I've been there.
those themes.
There.
Oh my goodness, it was so fun.
Exactly.
I really enjoyed. I'm like seeing
You should send me a recording of that if you did have anything.
okay, I'll do. Hata iko kwa status yangu in WhatsApp. You can check it out. Yeah.
Diana, today Malisafi decided to mock you.
Sasa wacha ni mute.
Who?
Malisafi decided to mock you and JB. And that did not sit well with me because I need you to hear the recording if you allow and permit.
Oh, okay.
Yeah.
What happened?
He wanted to announce his sister has cancer and he wanted to play a game. Therefore, he decided to mock you and JB. And Pesh was the spectator or the guests or the VIP. And so he did what he said, but my problem is I know with your compassionate heart, you're going to still accommodate him as a brother.
Okay.
May I please play the recording?
Yeah, go ahead. Guys, mnanisikia vizuri?
Okay. Yeah. Tunakusikia poa.
Maafisa wamenikata off wote.
Juu yangu.
Ma wale your former friends.
Majusa
Maafisa wamenikata off wote.
juu yangu.
Wallahi, no, jana nilisomewa kama mtoto mpaka nikamdrop.
Nimesikia hata wananiandika hapa, nilikuwa natukana but nikamwambia I don't know. I don't think it's.
Chebukati alikutusi.
Kwa hivyo ni ukweli.
Alinikooza kaikutusi.
Unajua watu wameniambia, mimi nilienda disco jana. Watu wameniambia hapa nimetukana nikamwambia uongo. Stop bringing false information. Kwa hivyo alinitukana.
Si ni ukweli, Chebukati alikuwa hapa jana usiku.
Mtu alikuwa anataka kuonyesha muli kinembe.
No, just do what they do. What is it t-shirt?
Mpaka muda.
Evidence anataka kuonyesha muli kinembe.
What is shit t-shirt?
Alikuwa amenunulia muli suruali akimwonyesha mkundu. Akamwambia ukitaka nikuonyesha kinembe, mimi naongeza na evidence, unataka? Muli akamwambia sitaki kinembe.
Hebu niseme.
Alinituka najua kwanza kulikuwa kumenyamaza.
So this is what happened. Nilimrequest.
This is what happened, Pace. Mimi, my platform for everyone. Mimi ukikuja kwa platform yangu ukirequest, I'm gonna accept you. Hata JP akikuja kurequest, I accept them.
We alikuwa
Dada Rosa akikuja accept.
What happened? Recording imeisha?
Are you not hearing me?
Sida umeenda off. Hatukusikii? Ama mimi ndio sisikii guys. Nyinyi mnasikia nani?
Ah, ah, sisikii.
Mnanisikia? Mnanisikia sahi?
Wewe tunakusikia lakini recording hatusikii.
You guys are okay. Ah, wacha niweke basi kwa nini? Wacha niweke kwa Bluetooth. Okay, that's better.
Wale your former friends.
Majusa
Maajusa wamenikata off wote.
juu yangu.
Walai, no, jana nilisomewa kama mtoto mpaka nikamdrop.
Nimesikia hata wananiandika hapa, nilikuwa nachukua but nikamwambia I don't know. I don't think it's.
Chebukati alikutusi.
Kwa hivyo ni ukweli.
Alinikooza kaikutusi.
Unajua watu wameniambia mimi nilienda disco jana. Watu wameniambia hapa nimetukana nikamwambia uongo. Stop bringing false information. Kwa hivyo alinitukana.
Si ni ukweli Chebukati alikuwa hapa jana usiku.
Mtu alikuwa anataka kuonyesha muli kinembe.
Gai. Mpaka muli.
Nikuweke evidence, akitaka kuonyesha muli kinembe. Alikuwa alinunulia muli suruali akimwonyesha mkundu. Akamwambia ukitaka na kuonyesha kinembe. Mimi naongea na evidence, unataka? Muli akamwambia hapana, sitaki kinembe.
Hebu nione.
Alinitukana jana.
Hebu tuone.
Alinitukana ndio tu kwanza kulikuwa
So this is what happened.
kumenyama.
Nilimrequest. This is what happened, Pace. Mimi, my platform for everyone. Mimi ukikuja kwa platform yangu ukirequest, I'm gonna accept you. Hata JP akikuja kurequest, I accept them.
We alikusomea kitu kuelewa.
Dada Rosa akikuja accept. So
Hebu niambie venye unamaanisha, alikuambiaje juu siku kwa sikuona hata FYP hiyo kitu.
Aliniambia ati nilileta nyang'au kulimchamba kwa life yake. Alisema mambo mingi juu za down. Wacha nitaangalia hiyo record iko kwa simu yangu nitapost.
Na venye yeye anakaa, yeye ndiye hata nyang'au. Anakaa umbo yenye inakaa ni kama inaenda kukufa kesho, lakini njaa na shida. Nimewaamini guys, tunaenda kumchamba very soon, ngojeni. Na venye metamani violence. Na mimi sianzangi mtu. Nimeambiwa
Na ni nini?
I thought wananidanganya, so it's true.
Walisema hivyo.
Unataka mali safi?
Hello.
Wanataka kucontrol watu, where to go.
So mimi, let me to say this guys, I'm not, mimi si pochi ya mtu kuniambia fanya hivi naenda hivyo, fanya hivi naenda hivyo. Guys, I'm on my own on this platform. Umesikia guys? So moja kuna watu wengine the problem of TikTok, ukihost this person anaona vibaya. Ukihost huyu mwingine, mwingine anaona vibaya.
Kwa hivyo hawataki nikipanda kwa platform yako.
Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida.
Unajua ameweza kukontroliwa na Kapunye, Kapunye akimwambia shuka.
Umejua tulizoea, umoja acha nikwambie mimi sikujua wameshika hizo maneno. Sikujua ati mimi wameshika hiyo maneno. So mmoja ile time nikao live usiku napenda kumrequest tucheze na yeye. So ameanza na mimi akiniambia, Mali safi wewe unataka nini na uliweka yule nyang'ao kunitusi. Alisema mambo mengi sana.
Nyang'ao ni wale mataira wake. Ehe, alafu
Akisema nimeweka mang'ao wanitusi, aliongea mambo mingi, wewe niangalie, sitaki kusema chenye hakusema, lakini alisema mambo mingi. So guys, I want to say this thing today.
sijaona FYP, ndio maana sijaona.
I want to tell this thing today, guys. I am me and I will be me and I will remain me. My platform kutoka kitambo, I used to host people. Platform yangu ni kama Citizen TV. I want to tell this thing. My platform is a Citizen TV.
I am not responsible for anything mtu atakuja kusema kwa platform yangu.
Tag me.
I am not responsible. Mimi ni Sito TV, mimi ni SK Macharia. So when someone call for interview, you have no, ukikuja kwa platform yangu kama guest, I'm not responsible for anything this person is gonna say on my platform.
Yes.
That's number one. Number two, guys, I will be not controliwa na anyone.
Tap guys. Thank you. Akacontrol Kapunye na akina nani
So I will not controliwa anyone. I will co-host anyone. I will host anyone. Mimi kama hata chai ya rafiki yako ikikuja na saa vingi, what about you?
hapo sasa.
Mimi ni mtu na watu na waronea huruma kidogo because sometimes pia wananilisha. Maybe gifters wangu. At least ikiletewa chai yao naweza pungu, naweza acha kidogo, unaelewa? Lakini mtu hata alifanya nilishindwa, aliniharibia game.
Lakini kuulize, mbona mi ukiwa host hata wakitukanana I don't care, siku question who to host.
The question is, face, I not only host them, wanakukanyaga.
I don't, yeah. Yeah, na mimi sita complain.
Mbona hujai kuja kunigombanisha?
I don't na mimi control watu. Host mwenye
Nilikuwa nangoja news ya Karembo.
wapi mama amepiga kelele amechanganyikiwa Amerika hata ajui aende wapi. Ako tu hivi.
Nilikaa kwa saloon. News ya saa 1 ikapita. Nikasema maybe italetwa kwa news ya saa 3.
Wapi?
Nilingoja. Alafu pia nilingoja at least nipigiwe simu Karembo ameshikwa.
Wapi?
Nilingoja. Just because nilisema akilinda mamake nani pesa.
Hata ndio mamake ni kama ako na shida kwa wiki.
Niliona Karembo mamake is sick. That guy is the way breadwinner, inaitaka breadwinner au breadwinner.
Breadwinner.
That guy is the breadwinner ya family. Karembo is the breadwinner,
Winner. Winner.
oh, breadwinner.
Yes.
Karembo ndio breadwinner ya familia yake. So I told Diana Rose and Pace, can you stop? Wacha kutesa this guy. This guy nilimuona juzi hapa akistruggle kutibu mamake.
Yes, true.
Sasa hiyo nimekosa nini?
Hawataki kuambiwa ukweli, wanataka kusumbua. Unajua hawataki mtu na amani. They don't want anybody who is at
Aya. Ya pili. Do you know this guy called Kanairo?
Kanairo namjua anatukananga vibaya sana.
Mama Rose alikuwa anakanyaga Kanairo na demu wake.
Kanairo anaweza kukanyaga mpaka uende ICU.
Kwa plot, wacha nikwambie pesa. Watu guys muangalie this thing kama is okay. Diana Rose na JP walikuwa kwa platform yangu wanakanyaga Kanairo na Chemu.
Ehe.
Kumbe Kanairo alikuwa hapo. Kanairo aka request.
Ehe.
Akaanza kupigana nao. So walinyoroshwa mpaka ndio wakakuja ati tuko nani Mungu amekuwa mkufi. Kanairo amekuwa mkufi.
Walishona vita.
Kanairo kwa nyorosa wanasema ati mimi ndio nili entertain those people, na entertain Kanairo na nani kwa tusi. Guys, nao ndio nianza hizi drama.
Hapo sasa.
Tumefika wapi?
I don't understand.
Wacha nitapata flight jet. Tumefika wapi? Ngoja kidogo.
Tell him.
Wacha kidogo, wacha break time. Wacha tupay salami six. Ma
So kuna part ya pili, that was the part that ilinikasirisha sana.
wale your former friends.
Mtu anaweza chukua mic nitafute.
Kwani mmenyamaza tena?
Ah, natafuta hiyo part ya pili.
Nini, guys, how are you? Can you please tap tap? Abby only has 8.6 taps. Please tap tap the screen. Kama mnaweza. Please tap. Ndio live nini i hold kindly. Aki nilikuwa napika maharagwe na imeungua kidogo. So I'm upset.
Because of my beans. Ama ni huyu mabeans wa magazeti ndiye amechoma marago yangu. Aya, Tapuru. Kuna mtu anatukaribisha pilau ya Eid Friday. Hebu mblock. Eid si ilishaisha. Nani anaongelelea Eid hapa? Eid si tulikuwa tumeshamaliza stori za Eid. Nani akuwe muted Serenity? Mimi sitaki watu wenye wako na nini umbea mingi. Watu wengine wako na umbea mingi hapa kwa hii TikTok sana. Macho zao zinasorora kila kitu. Badala ukae tu polepole kwa live, we macho yako inasorora. Usikae tu kwa live kama uko kwa comment section, unakaa tu hapo unatap tap. Watu kama kina Serenity hata hawakai polepole. Oh, Eid ni Friday guys. Sikuwa nimejua. Oh, guy, kumbe Eid ni next week. Hiyo ndo vile najaibisha.
Unakuanga na Idul Fitri na Idul Adha.
Oh, basi hiyo mimi nilikuwa nafikiria ni Idul nini? Idul Fitr. Si Idul Fitr ishapita.
Hiyo ni after fasting eh. Alafu sasa Adha ni ile after pilgrimage ya Hajj.
Oh, okay, poleni. Kwa hiyo kumbe nilikuwa nataka nani akuwe muted bure. Paul. Na kuna wengi hata nimewamute akijua hiyo maneno. Poleni sana, nisikuwa nimejua. Nita mute ama Ghost ata one mute. Ni mkono yangu ilifika huko. Guys, angalieni position yenye nafaa kukaa nayo. Hii ndio position nasikia niko poa. Nani Cinderella, nimesikia Emirates amesema ati sipendi vile di umetulia. Ulikuwa unataka nifanye?
Yeah, hiyo
Umepata?
part ingine najaribu kutafuta, ita take some time, sijui niliona wapi tena.
It's okay, you can just tell me what you said.
But after this, yeah, alikuwa anasema huyo Diana Rose, the owner of America, the owner of all police station, the owner of Citizen TV, cannot do anything, blah blah blah. He was just mocking. Then after that aka announce ati ako na dada yake ako na cancer, alafu akaanza kucheza game na Pesh. But Pesh alitoka na mandazi 4 na Malisafi akatoka na 2900 peke yake, mpaka wakungojea match ishe waka end live.
Hii mandazi ine, hii donut.
Yeah, alipata 20 bob. Alikuwa na 20 bob coins.
Karibu nichekeshe nikifikiria mimi ni host wa live. Nani? Ole host, chekesha. Karibu niende nipeleke mkono wangu hivi eti naenda kwa kuchekesha kumbe. So walicheza game, huyu akapata mandazi nani T9 alipata mandazi ngapi?
Nilikuwa nimechukua alipata mandazi 4. Nilikuwa nimechukua screenshot, wacha niweke.
Wa. Mandazi nne ni hizi donuts. Si hapa kwa TikTok tuko tu na donut pekee. Hii donut ya 10 bob. Sawa my joy. 1 2 3 4 za 10 bob. Cinderella naye chengine na kuanga peti. Alienda akachukua mpaka si. Ati nauza.
Hii nayo ilikuwa epic. Unajua nilikuwa na jam, hii ilikuwa epic. Alitoka na mandazi 4.
Oh.
Alitoka na
Donut, mtu ameniambia donut ni 30 bob.
Donut ni 30 bob. Hii ni mandazi nne.
Oh, donut moja ni 30.
Hapa kama alitumiwa hapa juu watu wako watatu, ni kama alitumiwa tu roses na tu nini tu 10 bob. So alafu alijua alikuwa ameweka mtoto kwa kamera. So baadaye akaona coins hakuna, akashuka, hata hakungoja machi ishe. Alishuka haraka haraka.
Chekesha host.
So akaenda kunini kutukana, akaenda kutukana JB.
Yeah, so sasa according to you Cinderella. Okay, so after hii vile alifanya akacheza game alafu akasema nani ati nani wake ni doesn't care about Karembo.
Yeah.
He cares about himself. He's looking for an opportunity where there is a group of people that don't like someone and he flows in with the story. Then anafanya nini? Ana benefit. Unaona? Hata isa hivi vile anaongea na kina story ya Kanairo sijui jamani, nani hakukuwa kwa hiyo live vile tulikanyaga kina Chemu, lakini hata hawezi kubali, atakuja aseme oh, kina Kanairo waliwakanyaga because he's trying to get the attention of another group of people on TikTok. Sawa, hivyo ndo vile iko hiyo ndo
Ah, ndo nimeshikanisha. He actually was looking at the comments. Sasa ule Mungiki wa Dandora alikuwa hapo Chot, and then he was now calculating Kanairo will gift, Mwakio will
Yes, that is the hesabu anapiga. And let me tell you, mnamwona anasema eti alingoja ati alikuwa anangoja nini inaitwaje Citizen News, sijui Diana Rose sijui nini. Huyu Malisafi alienda kwa news kwa sababu ya mimi. Mimi ndio nilifanya Malisafi akafanya interview yake ya TV na radio the first time. It was me. Mimi ndio nilimpeleka. Mimi na hiyo radio Jambo ni mimi tu hapa. So Malisafi, usisahau. Sawa, ukienda radio station ni nani alikupeleka huko? But right now you are looking for ways of making noise. Yeah. So hata kama ananiheshimu kwa sababu ya hiyo, mimi sitaki mtu mwenye ananiheshimu only when it suits him. Malisafi is being very disrespectful and I choose not to. Mimi nita choose not to engage him. Nimechoose hivyo na nimechoose pia kutopanda live yake. Kama anataka kuserve chai yangu kuvurutana na mimi, afanye hivyo vile anataka. Sawa, hivyo.
Yeah. Hapo kwa chai, hapo kwa kutokupanda live yake, hapo ndo nilikuwa nataka naweza lala, because when he could not fundraise for Nyamlori, Diana, you showed up and made it happen.
Yeah.
So hapo penye upandi hiyo live, it is very right. If he has decided the name, you know, yeah, Marines take the mic.
Exactly.
Na saa ukisikia eti amekuja kusema eti kuna mchango, just know that sahii anatumia hiyo jina yangu ndio afanye nini, apate support from people. Unaona, kukuja na mauongo, na ataendelea kufanya hii kazi chafu hii mpaka atakapotosheka. For me the other party mwenye sijui walikuwa nayo huyo, wacheni ni nyamazi juu sina lugha ya kuongelesha umbwa. Ningejua lugha ya umbwa, the language of the dogs, if I knew it, I would have communicated with the dog. But I have not mastered the language of the dogs or understood it. I am a human being. I am a woman, a human being. I was born with a man, from a woman and a man. So until the day I master the language of the dogs, I might pay attention. For now, I'm sorry. So,
Host naye amekaza, chekesha or celebrate. Hiyo ni sawa.
hapana. Hapo naye hapana. Najiheshimu.
I respect myself a lot. Mm-mm.
Ouch.
I respect myself a lot. I respect myself so much that I cannot put myself in situations like that. Sorry. Mm. Aya, hehe, tukukakuwa na chai gani tena?
So apparently, Cindy Babe got a boyfriend, and the boyfriend ended up to be the baby daddy of the expected baby of Nyarawendo. Sasa matusi leo ilitamba TikTok. Cindy versus Nyarawendo. Nyarawendo did not respond because whew, but we also don't know if the bele is true.
Nyarawendo, this Nyarawendo wa shosho wa wendo.
Yes.
Chekesha host. Oh my God. Ray. Ray anacheka nini hivyo? Mm? Mimba gani yani 3 months jamani? Zubeida na wewe.
No, akona tumbo ya kama 7 months lakini ana
Si Nyarawendo anakuanga,
No, akona tumbo ya kama 7 months lakini ana
si Nyarawendo anakuanga kidogo yao. Mm.
Have you seen mimba?
Ehe. Sasa Ankush.
Umeiona Diana? Sasa Diana, umeiona?
Hapana, sija.
Oh, iko kwa akaunti yangu ukipitia utaiona.
Abi uko hapa kweli?
Inakaa kubwa, ikaa ya 3 months. Ikaa ya 3 months. Inakaa ya maybe hata 5.
Na Ankush hiyo vita,
Akiabi, unachekesha tu time uniform.
Host ako county.
Si mimi ndio huyu, si niko D.
hiyo vita ni ya ukweli.
Amnisikii?
Tunakusikia lakini chekesha.
Tunakusikia host.
Mimba ni ya ukweli, lakini mimba ni ya ukweli. Mimba ni ya ukweli but hizi zingine zinaweza kuwa si za ukweli, ni clouds.
Mm. So nani ako na mtoto na watu? Huyu mtu anaandika hapa ati alikuwa ati anablamiwa. Nani alikuwa na blame Cindy? Oh,
So imehappen hivi Diana, mimi sio good storyteller by the way, that's why nanyamazanga.
yeah, no. Yeah.
So Cindy amepata boyfriend mpya.
Acha nitege. Mm.
So anaitwa sijui Joylista ama kitu kama hiyo. So after kupata boyfriend naye jana. So hapo ndio Nyarwendo akajitokeza akasema huyo boyfriend ya Cindy ndio amempea mimba, na akakuja kwa kamera mpaka akaonyeshana mimba. Hapa kule ajuza mwingine anaitwa Anisa akajitokeza pia akasema mimi ndio nalipanga bills za Joylista. So akamwambia achague katikati ya Cindy, Nyarwendo na sasa ajuza mwenyewe Anisa.
Mhm. Mhm.
Yeah, na ilikuwa inahapenia kwa Chinedu.
Mm?
So Joylista akaruka akasema ilikuwa ina happen ile hivi ilikuwa ina happen kwa Chinedu. So nani akasema akaruka mimba akasema sio mimba sio yake na hakuwahi mdinya. Alafu katikati ya Cindy na Anisa akachagua Anisa because Anisa ni anampea pesa.
Dylan, zima hiyo TV, usiongee tena.
Mm. Mm. Mm.
So hivyo ndio ili happen di.
Sawa, sawa gani tu.
Eh? Hii TikTok kweli si ni ndogo yao.
So drama ingine Cindy anaanza kuleta sasa.
Kama tunakutana na boyfriends za watu hapa kwa TV.
So Cindy ataleta drama upya ya huyo sasa huyo boyfriend yake Joylista. Na alikuwa kwake amedinywa usiku yote mpaka alikuwa anashinda akimake.
Wa.
Ukipitia kwa video zangu utapatana na hizo recordings.
Mm. Alikuwa anafanya nini? Na nini watu wanalia story ya mtoto hapo?
Yeah.
Mtoto
Anti nani atamchakiwa mtoto?
sijasikia hiyo. Na Anisa ako Australia by the way. Yeah. Na Anisa alikuwa amefungua mpaka kamera D akimwambia chagua between me and Cindy, akachagua Anisa because Anisa ndiye anampea pesa. Alikuwa anamwambia choose between me and Cindy. But D, mimi naona venye tu ya King Master ilikuwa hii ndio itaanza kukua to the same, so it's like the same thing repeating itself, like the same drama, it's gonna repeat itself again. Yeah. Wewe Jane, check on my video. Check on my video. Juu nasema hapa hakuchoose, he went mid. Check on my video and you will see it. Ni wanasema si Australia ni Austria, it's okay. Hey guys, si ni sawa.
Hao watu wote umeongelea Nkush, sijui hata mmoja.
Najua tu best because of uzururi. To best you are supposed to explore kwa hii platform, see different people, uone different minds. Uone venye watu ni wajinga huku nje.
Nitaanza.
Can you imagine?
Nitaanza.
Hey. Mhm. Mhm. Mmenyamaza tena muongei. Mhm. Mhm.
Ati hebu tuweke mambo ya Cindy kando, nasikia njaa. Jikule, mtu anasikia njaa jikule.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.